Kwa kweli namshukuru Mungu kupata nafasi hii. Kwa jina naitwa Daniel Martin, ni mwalimu kutoka shule ya msingi Getegi. Kweli kuna mambo mazuri ambayo tumejifunza mahali hapa, hasa swala hili ambalo kwa kweli Baba Askofu amelizungumzia sana sana, majeraha ya ndani. Ni kweli hayo nimeyaona mimi binafsi napofundisha. Kweli hili somo linagusu kila mtu, yaani kuanzia walimu, wanafunzi, jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tumeona kwamba tumefundishwa na ni haya niseme kwamba ni masomo mazuri na yamekuja kwa wakati mwafaka, ambao kwa kweli watu wengi wanaishi na majeraha ya ndani. Kwa sababu tukisema jeraha la ndani, ni kweli majeraha ya nje ya mwili yanaonekana, lakini yale ya ndani huwezi kuyabaini, kwa sababu yale ni yanaumiza nafsi na moyo.
Naitwa mwalimu mstaafu Victoria Mawia Mwega. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi hiki cha Teachers and Health Workers Fellowship, yaani kwa Kiswahili walimu, madaktari na manesi waliookolewa na Bwana. Kwenye semina hii leo zaidi kuwa inawalenga walimu na madaktari, ingawaje pia tulikuwa na wengine wenzetu ambao ni wana maombi na kamati nyingine mbalimbali. Tumejifunza leo juu ya uponyaji wa roho zetu, hasa sisi walimu na madaktari na manesi. Tukiwa kwa walimu, lengo kuu ni kwamba tuweze kuwajali wale watoto na kuwapa haki zao. Kwa hiyo niliona kwamba umuhimu zaidi wa yeye kuwepo ili kutukumbusha na kutuhimiza katika wajibu wetu tuweze kutoa haki binafsi za kimsingi kwa wanafunzi pamoja na wagonjwa mahospitalini.
Kutokana haya maumivu ya ndani, mara nyingi sana sana sana, kwa upande labda tuzungumzie upande wa elimu, jinsi tunavyofundisha, tumeshindwa kutambua watoto kwamba labda wametoka kwa mazingira gani, wanasumbuliwa na nini. Kwa hiyo tumeshindwa mara nyingi sana, tumewaona kama vile wana kiburi, mara pengine tumehesabia kama vile labda ni, mara pengine hata tumewakashfu, tumetumia fimbo kama vile kuwarekebisha, lakini kumbe jeraha la ndani haliendi hivyo. Kumbe inatakiwa mara pengine tuwatie moyo kulingana na mazingira, kuwaelimisha, kuwavuta taratibu, na kama ulivyosema kwamba serikali pia ifahamu ni kwamba kweli, najua kwamba kweli wanajitahidi, wanatoa watu ambao wanatuseminisha, kweli wanajitahidi, maana hata hilo kweli wanaliona, wanalifuatilia. Serikali halikubali unyanyasaji, ni kweli hilo tunaliona, na pia tunamshukuru Mungu. Lakini zaidi ni kwamba mapokeo yetu upande wa walimu tumeshindwa kulipokea, japo serikali inajitahidi, inajaribu kutuelekeza. Kwa kweli toka mwaka wa 74 kuna sheria ambayo kwa kweli hairuhusu fimbo. Nchi yetu iko wazi. Na zaidi takachoambiwa kwa upande wa serikali ili kumsaidia huyu mtoto, kwa sababu tunataka sasa kuwasaidia jamii inayokuja. Kwa hiyo kikubwa zaidi, wasichoke kutoa semina mbalimbali kwa ajili ya walimu ili waweze kusaidia hii jamii inayokuja iwe na jamii nzuri, jamii yenye kujiamini, kwa sababu tunapojenga katika watakapotusaidia, na wao wasichoke, maana wao pia ni wanatulea. Kwa wasichoke kutupa semina mbalimbali ili tuweze kuwasaidia hawa watoto ambao ni Watanzania kwa ujumla.
Mi wito wangu ni kwamba mitaala mara nyingi ni kweli inabadilishwa pasipokuwa na msingi. Hasa mitaala kubadilishwa kwake inasababisha taaluma kuweza kushuka, yani kurudi chini kabisa, sio kama awali, kwa kuwa wanasiasa wao wanatafuta tu posho zao. Hasa mimi nimeguswa kwamba ukweli mitaala isibadilishwe ovyo ovyo, ila tu wale ambao wana taaluma ya kielimu ndio wahusishwe kwenye kubadilisha mitaala au kuboresha mitaala ya elimu Tanzania.